Bado kuna watu wanaobeza Kiswahili kweli? Sawa. Ila mimi naona wakati wa kubeza Kiswahili yani umepita kabisa. Umepita. Kiswahili kinavuka mawimbi na mawimbi. Kiswahili sasa kimeshaenda nje ya mpaka wa Tanzania na Kenya, kimeenda nje ya mpaka wa Afrika Mashariki, kimeenda nje hata bara la Afrika. Kiswahili kimeshavuka mipaka hiyo. Kwa hiyo wewe kama unaendelea hata Kiswahili siku hizi kiko masikioni mwa kila mtu. Yaani ni lugha ya hata ya kila nyumba. Umeona? Ni lugha Afrika nzima. Unakuta ukitaja lugha ya Kiswahili, yani kiko masikioni mwa watu. Kama nilivyosema, kimevuka mipaka ya Afrika, bara la Afrika. Kiswahili unakuta watu wako Ujerumani, wako Marekani, wako China, wako wapi. Watu wanapenda kujifunza Kiswahili. Kwa hiyo kimevuka sana. Yani kimevuka mawimbi na mawimbi. Na hata tunavyoelekea kusherehekea siku ya Kiswahili duniani, unakuta balozi bila shaka najua balozi wanaotoka Tanzania nchini popote watafanya sherehe fulani au watafanya kitu angalau kusherehekea hiyo siku maalum. Na kama UNESCO, kama shirika inatambua siku, inachagua siku kukumbuka Kiswahili duniani nzima, umeona, utakuta kwamba Kiswahili kimeshaenda mbali. Kwa hiyo kama mtu anaendelea kubeza Kiswahili siku hizi, basi sijui atakuwa nani. Kwa kweli imeshaenda mbali. Wakati mimi nilikuwa naenda kusoma hiyo sheria, inabidi niende kwenye interview, na pale umeona mimi ni daktari alafu wa Kiswahili, na yule mtu amefanya kosa. Kuna panelist mmoja amefanya kosa, niseme, kuniuliza kwa nini huku kwenye lugha umejifunza Kiswahili alafu unataka kusoma sheria. Nikamwambia mimi najifunza sheria sio kuenda mahakamani. Unajua hata lugha unaoongea hata mahakamani kuna lugha ambayo inatumika. Watu ambao hawaelewi wakienda mahakamani wasipoelewa lugha inayozungumza wanahitaji mkalimani au hata documents zao inabidi zitafsiriwe kwenye lugha mbalimbali. Na Kiswahili pia ni lugha, ni tuzo ambalo ni silaha, niseme ni silaha ambayo mtu akiwa nayo, yani inampeleka mbali kwa kweli. Kwa hiyo nilivyowaelezea wamekuta kwamba kumbe wao wangejua hata wakati walikuwa wanasoma undergraduate wangechagua lugha ambayo ingewasaidia. Umeona? Kwa hiyo ukiunganisha au ukiongeza lugha na sheria ninayosoma hapa, unakuta shirika mbalimbali kama AFTA, AU na nini wakiwa na document zao za kisheria, nani ataweza kustafsiri? Sisemi kwamba hawana yani watafsiri, wapo, lakini mtu ambaye anajua sheria na ana background ya lugha au Kiswahili niseme, itakuwa rahisi kuliko mtu ambaye ni mtafsiri tu lakini hana sheria au hana hiyo. Kwa mfano daktari wa tiba, yeye akijifunza hiyo na anajua lugha, anajua namna ya kutafsiri zile documents zake kwenda kwenye Kiswahili, itakuwa rahisi kuliko mtu ambaye amejifunza Kiswahili tu. Umeona? Kwa hiyo nilivyowaelezea hivyo, wanaona kwamba kuna haja ya kila mtu kujifunza lugha. Na kwa upande wetu wa Afrika, lugha pekee ambayo inaenda mbali, imeshaenda mbali, sio inaenda, imeshaenda mbali zaidi, ni kwa Kiswahili. Kwa hiyo huwezi kubeza Kiswahili, hapana, huwezi kubeza hiyo lugha. Utaonekana kama, yani sitaki kutumia hilo neno, lakini kwa Kiswahili hapana, huwezi.